Sisi tutashikana na kila Mkenya tuhakikishe William Ruto ameenda nyumbani. Na si mnaona ametetemeka? Ametetemeka. Unajua kwa nini? Tumeshika yeye makende. Tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Ruto aende asiende? Sisi tumesema hatutaruhusu. Nimeona William Ruto anajaribu kuiba ODM. Na mimi juzi, mnajua mwaka uliopita niliandika kitabu inaitwa Echoes of War. Hii mwaka nimeandika kitabu Who Killed Amolo. Tunataka tuanze kuulizana maswali magumu. Tunataka tujue kama baba alikuwa kweli alikufa kule India. Tunataka tujue tarehe ambayo alikufa. Tunataka tujue postmortem ya baba. Watu waambie alikufa nini. Mko tayari? Nitoboe nisitoboe? Sasa William Ruto, kuwa tayari. Tunaenda kuonyesha mchezo huo kwa Wakenya wote na tunaenda kutipua hiyo siri. Who killed Amolo? Jambo la mwisho, jambo la mwisho. Mimi nasikia William Ruto anapanga, anajua tayari ameshaenda nyumbani. Ukiangalia kule Western Region, mimi, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Sifuna, tumeshikana, huyu jamaa mpaka aende nyumbani. Tukiangalia kule Nyanza, Mheshimiwa Orengo, Mheshimiwa Caroli Omondi, Mheshimiwa Babu Owino wameshikana mpaka huyu jamaa aende nyumbani. Huko kwa mlima, jamaa, si Riggy G ni mwanaume? Riggy G amefunga yote. Huko Ukambani, Kalonzo Musyoka amefunga Ukambani yote. Kule Mombasa tuko na kijana anaitwa Ali Mohamed, amefunga jicho pevu. Sasa huyu Kasongo, si amebaki tu na kura ya hapo Sugoi? Si amebaki tu na Sugoi? Kasongo aende asiende? Anasema ati ataiba kura. Mimi nataka kuambia huyo Kasongo kwamba wale watu walikuwa wanakupatia akili hiyo yote unafikiria unaweza iba kura ni huyu Riggy G, deputy president wako, na mimi Cleophas Malala ambaye alikuwa secretary general wako. Tunajua siri zako zote. Hauwezi faulu, hauwezi faulu na sisi. Aende asiende? Huyu Riggy G ati wanapanga, ati huyu Riggy G wanamtishia